Info Channel. Subscribe now.
Subscribe Gangana Info Channel. Tunashukuru sana kwa kuendelea kutupa support. Asante sana, na kama huja subscribe basi ni vizuri ukafanya hivyo, ukasubscribe hapo ukawa subscriber wetu kwenye Gangana Info Channel. Nafasi nyingine ya kukutana na mbunifu wa mavazi ambaye kwa sasa amekuwa wakala wa wanamuziki wa Tanzania kwa kukutanisha na wanamuziki wa nje. Collabo zitoke ziwe za kimataifa kabisa. Ni kwamba mameneja wa wasanii hawawezi huo mchongo ama kikwazo ni nini mpaka Dida Katona Dida Kashona ukaingia kwenye uwakala wa wanamuziki?
Yani sio kama hawawezi, wanaweza, ila kila mtu na mtazamo wake na kila mtu na connection ambazo anazo yeye. Kwa hiyo hapa kinatokana tu kila mtu na ile connection ambayo tunaziongelea. Wewe unaweza kuwa unafahamiana fulani au mimi ndo na uwezo wa kufahamiana na watu fulani kirahisi, ndio hivyo. Yeah.
Unamfuata msanii Marioo, tuanze tukafanye collab na Chris Brown ya.
Najaribu kuongea na nasema bwana, unajua sasa cha kwanza huwa nasema bwana, Tanzania tuna wanamuziki wakali ambao wana uwezo. Je, unaweza kufanya collab na mwanamuziki fulani? Kwa hiyo yeye akikubali tu zoezi limeisha.
Mawasiliano nako na hao wasanii unapitia nani? Kweli unaweza kumleta Drake hapa kweli akashuka hapa mkwaju mmoja hivi matata hivi na Nikki Mbishi.
Ujue yani ndio hapo unapoongea, hata wasanii wao nje za nchi, nje ya nchi, ninaamini kabisa wanatamani kuja nchi nyingine, ila sasa bado hawajapata zile invitation, bwana unaweza ukaja au tuna kiasi hiki cha kuweza kukulipa. Kwa hiyo mimi naamini hakuna msanii ambaye anafanya muziki atamani kwenda nchi jirani au nchi nyingine, hapana. Yaani kila mwanamuziki anatamani kujitangaza. Sasa hivi tena mfano kutoka majukwaa yetu, wanamuziki wengi wanapanda kwenye stage ya majukwaa yetu hapa Tanzania ni wa kwetu wenyewe. Sasa sidhani kama nchi nyingine wanapenda kwamba wale jamaa wanachukua watu wao, kwa nini sasa wasitu invite hata sisi tukapiga show? Yaani hiyo haipogi.
Wasanii wana ndoto hizo, lakini wengi wanahofia pengine ikawa gharama kubwa sana. Mimi nimchukue msanii wa Uingereza, lazima atataka mapaundi nini, mahela mengi, inakuwaje sasa?
Ni kweli lazima utamlipa msanii. Kuna wasanii ukimgusia tunakwambia unalipa shilingi ngapi. Lakini kuna mwingine ukimtumia kazi zako, bwana kazi yangu 1 2 3, mwingine anavutiwa tu anasema fresh. Alafu sasa wengine wana mtindo wa kucheki viewers kwenye page, huyu ana uwezo, anafahamiana na watu kiasi gani na nini. Hiyo wasanii wengi wanazo sana hizo viewers. Lakini mimi nataka kuambia Watanzania wenzangu, wasanii wenzangu ambao wapo wana muziki sana sana, wasiangalie uwezo wa mtu fulani kafika level fulani, waangalie wanabadilishana vipi ule uwezo wa kimuziki na mtu wa nchi nyingine.
Mpaka sasa hivi umefanikisha wasanii wangapi wa Bongo? Na nani ambao umepiga collab nje?
Mpaka sasa nimefanya na wasanii watatu ambao mmoja ni Chipukizi, lakini sana nzuri
Akili kashirikisha na nani?
ya Akili amefanya pia na anaitwa dada moja anaitwa Tani. Tani kafanya naye na Akili huyo akafanya tena na DJ Teni, umeona. Lakini Tani hapa ndo alifanya na Akili.
Tani kutoka nchi gani? DJ 10.
Tani kutoka Botswana. Lakini pia huyo Tani ana J10 Zambia, na Tani pia anakaga Zambia pia. Kwa hiyo anakaga sehemu mbili.
Na nani tena mwingine?
Mwingine ni Jinako. Jinako ndo kafanya na J10 kabisa official.
Kwa ule mchongo ule wa Maria umekuwa umesababisha wewe.
Yeah, ule kila kitu nimefanya zimesababisha mimi. Na kuna mwingine Nari ambaye ni msanii yuko chini ya Taji Liundi the MC ambaye ndio pia wao wamefanya collab pia na Sikweli kutoka Jamaica, nchini Jamaica.
Wewe una ukaribu nao wasanii huko au mawasiliano yako au mameneja wao ama ni nani? Ni msanii gani anaweza kuwa rahisi sana kwako kumleta hapa?
Mimi sana sana ni msanii sasa hivi anaweza kawa rahisi nikamshusha Zahara kutoka nchini za South Africa. Zahara naweza nikamshusha.
Na wengine uhusiano wako nao?
Na Zahara au
Au wengine wasanii wengine, msanii yoyote akitaka kushuka
msanii mwingine naweza nikamshusha labda Egyptian, lakini Egyptian manager yake alikuwa anataka fedha, umeona. Lakini pia nina mpango kweli, kiukweli kabisa na plani kwamba nikishakuwa kuwa kidogo nianze kuwashusha Wanyamwezi hapa wapige show, alafu Wanyamwezi hao kabla ya kuondoka nihakikishe Marioo sijui Nandi sijui nani nani lazima aimbe na wakwetu kule pia tukatambulike.
waweke kule akina Beyonce nini wakae.
Yani ndio hivyo, ndio plan yangu. Yani lazima nchi yetu njia ya kuitangaza.
Yule mwamba le anaitwa nani yule? 69 ama 96? 69 yule jamani, au 96? 69 jamaa yule mwamba yule pale Katesh sijui nani yule anaweza kashuka Bongo hapa.
Inawezekana kwa sababu kila kitu mawasiliano. Umeona, kila kitu ni mawasiliano.
Kwa sababu hakuna kitu ambacho kiwezekana. Mimi huwezi kuamini, nilipokutana na Samuel Eto'o ni kwa siwezi kusogea, ila mimi naongea na yule msemaji wa Samuel Eto'o kama mimi na wewe hapa.
Samuel Eto'o naona ulimvalisha mavazi ile.
Sasa yule msemaji wake mimi tuna chat washikaji mpaka sasa hivi, ambapo kama Samuel Eto'o angekuwa naimba mimi ningemwambia mamba hebu jamaa imbe fulani, ingekuwa inawezekana, lakini yule sio mwanamuziki.
Sawa, na pia ni mbunifu wa mavazi. Kadinda ni mbunifu wa mavazi. Kadinda alivuma sana hapo single button nani.
Ndio.
Unaweza kusema palitokea mtafaruka ilikuwepo kitambo nini nini, sema labda imekuja tu maarufu, labda alivaa nini nini. We nini tukusifu nacho hapa? Hata kama kitu kilikuwepo lakini umekipa umaarufu.
Mimi bwana nilifanya kwanza, nili introduce zip suit ambayo ni vazi langu ambayo sasa hivi nataka nilipe nguvu zaidi la kunyanyuka. Alafu kingine
Suti yenye zipu.
ya suti ni zipu ambapo sasa hivi nataka niipe nguvu nirudi nayo kabisa, kwa sababu nilifanya tu event yake lakini sikuipush sana kwa sababu nilikuwa pia na mambo mengi mengi kidogo ya kikazi nje na mitindo.
Unaandaa vile matamasha mbalimbali. Ready Ready nafikiri mwaka jana ulifanya hivyo. Na naambiwa pia wewe ndio umepewa jukumu hilo la kuliendesha hivyo.
Yeah.
Kuna uzoefu gani kwenye matamasha hayo na nini ambacho kina kuwepo kwa labda pengine kinaweza kinasababisha mambo yasiende?
Sasa hivi bwana, kusema kweli changamoto ipo. Hakunaga mtu ambaye anaandaa tamasha akawa na furaha. Kwanza mfano kama unaandaa kweli tamasha, umepewa majukumu, kwanza unaweza hata usilale. Kwa sababu unafikiria umeinvite wakina Gangana waje, umeinvite labda mheshimiwa aje, akija ataona kwenye picha gani. Kwa hiyo lazima ujipange wewe kabla ya kumleta mtu. Sasa kama hauna sponsor, kwa hiyo utakuwa wewe ndo na zoezi la kuhangaika. Kwa hiyo utapambana, utatoa hela yako mfukoni na nini na nini hadi kitu kitimie. Kwa hiyo ni kiukweli kuna changamoto, lakini kwa uzoefu nimeupata ambao nimejua kwamba hapa ukifanya hiki kitatokea hivi, ukifanya hivi kitatokea hivi.
Kuna hashtag ilitembea sana ile, Dida Kashona, Dida Kashona, Dida Katona Kashona. Katona Kashona, of course ilikuwa ni Katona Kashona. Katona Kashona. Ni kwa sababu ulikuwa umeshona mavazi eh.
Ya, kwa sababu kushona ni kazi yangu. Mimi nimeanza kushona zamani, mimi nilikuwa nafanya kazi za Mzee Yusuf nashona. Mzee Yusuf hajaacha taarabu, mimi nashona. Namshonea nguo zake, tunaenda pale kwake pale Usalama, mimi na Mzee Yusuf tunakaa, mimi nakula kwa Mzee Yusuf. Nimefanya kazi za Mrisho Mpoto. Umeona, ndio ile nilikwambia alikuwa na Mheshimiwa Rais wakati anaingia tu Magufuli Ikulu ile, nadhani mwanzoni mwanzoni akamuita nani, walikuwa kuna event walikuwa wanafanya, anaimba Mrisho Mpoto nguo ile, unaona miti miti yote nimedesign mimi. Nimefanya na Q Chief ile You Got It So Beautiful, ile nyimbo mimi video yote, na ile tumeshoot kwa Adam Juma Mbezi, mimi na Q Chief tumebebana long time hiyo.
Na nasikia kuna, of course ilizuka issue fulani hapa. Ulimshonesha nguo, ulimshonea nguo Diamond.
Yeah.
Ulipiga kopi ile nasikia. Uliiba ile.
Ujue kwa ile nguo, yani ile nguo mimi nilipewa nadhani na mtu ambaye Diamond ambaye amemwagiza.
Ile uliiba ile nguo.
Kwa hiyo alivyopewa mimi ndo nikaifanya. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa mtendaji wa ile nguo. Nilivyoifanya, na hiyo swala hata yule mwenyewe alionipa ile kazi niifanye, akasema bwana ile nguo Uingereza huko imeongeleka. Nadhani Diamond anaenda kupiga show Uingereza alikiwa kavaa ile nguo, nadhani kwa sababu jamaa alivyoniambia na kumbukumbu zangu hivyo. Lakini nimefanya na nyimbo ya KC naona kaivaa, lakini mimi sijai kukutana na Diamond, ila Diamond nilikutana naye mara ya kwanza ndo akaniconnect na huyu mshikaji.
Kutokea msala hivi, maana watu mbele kukopi kitu cha mtu inakuwa ni shida.
Sasa kwa ukubwa aliokuwa nao Diamond, jue kila mtu akikopi lazima mtu amwangalie Diamond kutokana na ukubwa wake. Lakini ukikopi
Tunazungumzia ngoma fulani ya KC na Diamond. Diamond amevaa nguo fulani kama ina upande fulani hii nyeupe.
shuka la Kimasai na huku, na ile nilifanya vile kwa sababu kitambaa kikutosha.
Ehe, alafu huku chini.
I remember. Sasa zile zilikuwa mbili, moja nyeusi, moja ile nyekundu. Yeah.
Okay, sasa picha zenyewe zinataka kuanguka. Uliposti hapa mzee baba, nilimuona Rich Mavoko akiwa na Mheshimiwa Jakaya Kikwete hapa eh.
Yeah.
Ulioshonesha wewe ama ni nini ilikuwa dhumuni la kuposti hiyo?
Hapana, hii picha niliposti kwa sababu tu nilipenda Rich alivyovaa, na kama unakumbuka mzee wetu Kikwete naye alikuwa mpenzi wa watu wengi.
Pendeza sana Rich.
Kwa hiyo nilipost kwa sababu mzee alikuwa mtu wa vijana, mpenda watu na nini. Ndio maana nikaposti, lakini nilikuwa natamani pia hii nguo kama angevaa labda Kikwete hivi na hii suti nini, labda ningepata hiyo kumshonea, ndio nilikuwa natamani hivyo. Lakini ndio hivyo, lakini
Tokea hivi JPM anataka kumshonea nini? Gharama itakuwa shilingi ngapi?
Bwana, mimi kwanza mzee mimi naweza hata kumfanyia bure rafiki yangu. Pamoja yeye ana hela sana. Pamoja anaweza akanipa hela, lakini sasa ile zawadi tu kwa sababu anayofanya yule mzee inabidi kwanza tumwenzi hata kujitoa hata kama hatuna kitu. Bwana mzee hiki hapa basi.
Nini ndoto yako?
Ya ndoto yangu kabisa.
Mshoneaje pia?
Kabisa kabisa.
Yule mwamba alokula bilioni 7 sijui ngapi ile bilioni ya Laiza ile. Mwamba kapiga shuka tu kapiga shuka. Leo ni ubunifu fulani hivi. Unaweza ukamshonea suti yule mwamba.
Bwana yule endapo kama atataka tutamshonea. Umeona? Kama atataka, lakini yule kana mikato yake ni ile. Yaani mtu mwenye mikato ile huwezi kumlazimisha.
Bilionea Laiza, mwamba designer huyo anaona kama ile shuka lishai nini? Mwamba anataka kukushonea kitu moja matata hivi. Umesema red red au vipi bwana? Uliandaa au vipi? Sasa ndio nikupe challenge. Nipi rangi nyekundu sahihi kabisa katika A, B, O, C? Ipi inamaanisha rangi nyekundu hapa? A, B, C.
Bwana hapa kwenye B ndo rangi sahihi.
Una uhakika?
Yeah, kabisa na uhakika.
Kweli kabisa, Katona Kashona.
Kabisa, hiyo ndo red sasa.
Kweli eti hapa A, B, C ipi nyekundu?
Sasa hii ndo red sasa tunaiongelea. Hizi nyingine hizi sio.
Lishai. Unapatikana vipi mzee baba?
Bwana mimi kunipata, unanipata kwa Instagram yangu ya Katona Kashona. Ukinitumia tu message mimi nitaipata. Lakini namba yangu ya simu 0692 27 29 27.
Pamoja sana Dida Kashona. One love.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.